Pale mzee alichokifanya aliandaa bakora tu.
Okay.
Pilipili.
Mm. Okay.
Pilipili andaliwa pilipili.
Pilipili hii ya kula kula hii.
Ya kusaga hii, ya kusagwa hii pilipili kichaa.
Eh.
Imesagwa vizuri.
Okay.
Basi.
Mm.
Sasa mimi nikasema ngoja nisubie subie nivute masaa ya kwenda nikute wamefanyeje?
Mm. Eh.
Wamelala, kwa sababu mimi nilikuwa nalala kwa nani?
Okay.
Kwa Kamsa.
Mm. Mm.
Basi ile naingia mida kama ya saa 6.
Mm.
Basi.
Mm.
Yaani nadikia tunataka kuingia ndani kwa kaka.
Yeah.
Basi nikashuka nakamatwa mkono na Faza.
Okay. Mm.
Njoo.
Faza yupi?
Babake na Musa.
Alikuja kwa hiyo?
Alikuja, sio ilikuwa huku.
Ah, wote mnakaa huko huko.
Ilikuwa huku kipindi hicho nimetoka Kalenge nimekuja Kazura mimba, si ndio tulikuwa tunafyeka nyasi za kuwezeka nyumba yake.
Ah, sawa. Kwa hiyo ulilala huko huko.
Nilala huku.
Okay.
Basi.
Mm.
Musa yuko wapi?
Mm.
Nikamwambia Musa toka mida kama saa 12.
Yeah.
Tumeachana naye wala sijui yuko wapi.
Okay.
Una habari Musa alichokifanya hapo nyumbani sijui na nini?
Mhm.
Sasa yeye huku tena alikuwa hajajua kama mimi ndio nimemaliza.
Wewe ndio umemaliza pale.
Alafu CV zangu kule akienda hajazijua hata siku hii.
Mm. Ah, siku moja.
Basi.
Yeah.
Ikabidi sasa nikashikwa, nilivyoshikwa nikaambiwa sasa, nikafungiwa chumbani.
Mm.
Humu ufanyeje? Utoki mpaka msubirie mwenzako afanyeje?
Arudi.
Arudi.
Okay.
Sasa mzee baada ya kuona Musa hajafika akanianzishia kichapo.
Mm.
Kichapo, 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 kichapo.
Eh.
Alikuwa anaanza lani zimekunjwa hizi mbili za pamoja.
Mm. Fimbo.
Fimbo yeye.
Okay.
Kichapo, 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 nikavuliwa nguo.
Mm.
Kuvuliwa nguo nikachapwa, yani ngozi kwa fimbo.
Eh. Okay. Mm.
Tandikwa, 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 tandikwa. Hapana.
Unakataa.
Yachukua, hapana bwana. Hivi wewe hujashirikiana na mwenzako kuchukua? Hapana jamaa, mimi wala sijui chochote.
Okay.
Nikaanza sasa kujitetea, unajua nini?
Eh.
Yeye anajua hicho kifaa, ndio maana unaona kachelewa hata kuja. Kwa hiyo mimi hapa unafanyeje?
Okay. Mm.
Unanionea. Akasema utasema tu.
Okay.
Utasema hawezi kuchukua mazingira chochote kitu humu ndani, hafu wewe umeshinda naye na wewe akili yake na akili yako ni kama mko sawa.
Mm. Okay.
Yaani kwa fikra ninavyojua mimi, wewe na yeye mshakuwa kitu hichi kimoja.
Mm. Kimoja.
Kwa hiyo utaniambia tu.
Okay. Okay. Mm.
Basi.
Mm.
Mzee kaja akadikira huku ndani.
Mm. Okay.
Na kipindi hicho kama nilivyokuambia mapema kwamba nilinunua uniform.
Yeah.
Shida hiyo kwa imenileta kwanza, Faza alikuwa ni fundi wa kushona.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nimeagizwa na mama kutoka kule kuja kufanyeje? Kushona uniform.
Ah, kushona.
Sasa nikaachilia kushona kitambaa ile, nikaenda kuchukua ile kwenye ile pesa niliyoiba, nikaenda kununua iliyoshonwa.
Mm. Mpya. Ah, iliyoshonwa. Okay.
Iliyoshonwa ndio nikanunua hivyo viatu.
Sawa. Aha.
Basi nilikuwa na maana kwamba sina uwezo tena kusema tena nitasubiria kwamba ile ishonwe, tena nishamaliza.
Eh, ushamaliza.
Yaani ashone asishone basi.
Yeah.
Sasa baada ya kuchezea kichapo mida kama ya saa 8, saa 7, saa 7 niliwekwa, kuna vitanda hivi vya mianzi vile.
Mm. Okay. Okay.
Vitanda vya mianzi vilitolewa ile milago ile ikawa imewekwa nani moto kwa chini.
Mm. Eh.
Alafu ikapigwa na pilipili mle, mimi nikalazwa pale nimefungwa kamba.
Kwa wanakuchoma au inakuwaje?
Yani pilipili ni washe, yani ile mioshi, moto hauwaki, ni mioshi tu.
Ah, okay. Ah, moshi. Yeah. Mm.
Yani kichwa kinaelekea, mapua yanaelekezwa pale pale kwenye nini?
Eh. Mhm.
Yani
Kipindi jamaa hajarudi.
jamaa siku ya kurudi ya kutokea.
Ah, alijua.
Alijua, alijua kwamba nishaharibu.
Aha. Ah, okay.
Kwa hiyo nichezee kichapo mimi mwenyewe.
Okay.
Basi pigwa huo moshi.
Mm. Mm.
Yani kulia tena, yani mtu unabaki badala ya kulia unabaki kama vile umecheka tu.
Eh.
Yani machozi tena hayapo. Machozi yashalia, na maana hadi mpaka sauti sha.
Ushalia sana. Okay.
Unajua hata sauti ya kwanza ya mwizi haliaji kwa sauti.
Eh, kubwa.
Ni kawaida tu hii.
Eh.
Unaniua bwana, unaniona sina nini. Yaani ni mkazo kwenda mbele. Unakomaa unakufa kiume.
Eh.
Bwana.
Mm.
Basi nimechapwa.
Mhm. Mm.
Kafikia muda kama saa hiyo saa 8 ndo akanifungua kamba.
Okay.
Akanitoa nje kwenye upepo.
Ukiwa umekiri hujakiri?
Sija, yani siwezi kukiri, nikamwambia baba unanionea, yani unanionea kabisa.
Okay.
Aliyechukua ndio huyo akurudi.
Okay.
Akasema ila pamoja na hivyo itakuwa ni mwanzo na mwisho kufanyeje?
Mm. Ah, kuiba.
Kuiba. Kwa kichapo hicho karudi hata kusikana na Musa.
Okay. Mm.
Basi.
Okay.
Alivyoniachia nikapata ka chance.
Mm.
Saa 8 usiku nilianzisha mguu.
Mm. Mhm. Ukatoka.
Nikatoka nikaondoka kwenda Kalenge.
Okay.
Kwenda Kalenge pale kwa bibi nilipokuwa naishi, chumba ambacho nilichokuwa naishi hemo Kilikuwa kinakadirisha tu kama katundu katundu yani.
Mm. Okay.
Maana walikuwa wanajenga afu wanaziba kutumia nini? Tofali. Sasa ndani ya zile enzi za utundu utundu nikawa nimetengeneza kadirisha kabati.
Okay.
Kwa kale ilikuwa ni hubaki tu mtu ameegesha kamsumari. Kwa ukichukua kakijiti kama kafagio, ukapiga vile kale kamsumari kanafanyaje?
Ah, kanadondoka.
Kanashuka.
Okay.
Kaingia nikafungua, na mle ndani nilikuwa chumba changu na maana vimepakana na sebuleni, mbuzi, na mle mle nusu chumba tena mbuzi.
Okay.
Kwa sababu babu alikuwa mfugaji wa mbuzi. Ndio mara ya kwanza nilikwambia kwamba nilikuwa nachunga mbuzi.
Mbuzi.
Basi. Kaingia nikachukua kale kanani. Kwa kumeshatengenezwa hizi mburumburu zile.
Okay.
Hizi koa za kufungia kwenye mabati zile. Ndio kalikuwa kameandaliwa kanafichwa sehemu pale pale, unafika tunachukua. Unafungua kila ndani.
Unaingia.
Kwa hiyo siku hiyo hapo nilipofika mida kama saa 10 usiku. Nikafika nikafungua nikaingia ndani, sikulala kitandani. Nikadikira kwenye nini? Kwenye uvungu.
Uvungu. Okay.
Alafu nikarudi nikafunga vile vile. Nilipofunga baada ya masaa kadhaa, kilikuwa masaa 12 na inaelekea saa moja. Basi baba akawa amempitia nani mdogo wake.
Okay.
Wakawa kwanza mkazi wa mimba alishanitafuta usiku, wakanikosa.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo ikabidi waje kuchungulia Kalenge kama nitakuwa nimeenda kule.
Ah, okay, sawa.
Na kweli nilikuwa nimeenda kule. Lakini pale nyumbani hakuna aliyejua kama mimi nimerudi ndani, nimeingia ndani.
Umerudi. Okay. Yeah.
Basi kuja kupiga hodi pale saa 12, wanafika wanauza, jamaa tumemfuata fulani alikuja, akasema mama na sielewi chochote.
Okay.
Hapa toka jana mimi sijamuona. Kwa sababu toka juzi ndo kaja kazura mimba.
Okay.
Kwa mpaka leo hajaja huku. Hajafika masaa yote kuanzia saa 12 saa hamna, hayupo huku.
Yeah.
Hamna, kamwangalie ndani labda. Mama kaja kaangalia kitandani, hamna. Hamna jamaa, kama hamuamini angalieni nyinyi.
Okay.
Basi wakarudi. Walivyorudi mimi nikaa mle uvunguni hadi mpaka saa 5, saa 5. Nilipohakiki kwamba ameshaondoka kwenda shamba, nikachomoka mle uvunguni.
Yeah. Okay.
Nikawa nimetoka, nikafunga kale kadirisha, nikapitia kwenye kadirisha kangu kale, nikafunga tena, nikaondoka shamba.
Ukawafuata.
Shamba sehemu nyingine.
Ah, sehemu nyingine. Okay.
Kule waliko sikwenda.
Ah, sawa.
Nilienda kwenye mashamba ya watu huko. Kwenye mahindi, miwa, mapera nini.
Okay. Yeah.
Chimba chimba haya maole magimbi haya.
Magimbi.
Nikachoma, nilipochoma nimemaliza nimepiga fresh. Nikaanza kuvua vua mtoni. Samaki na nini. Basi kufika jioni nikawa nimerudi. Niliporudi pale nikafika nyumbani. Sasa salimia madha pale, kaniuliza bwana vipi, mbona walitoka kukutafuta jana? Na ni asubuhi wametoka kukutafuta hapa.
Okay.
Wewe ulikuwa wapi?
Yeah.
Nikamwambia nilikuwa uvunguni.
Okay.
Ulikuwa uvunguni? Kwanza mbona kama umevimba vimba, uso umevimba afu una alama alama kama za fimbo kwenye mikono, kwenye mashavu na nini? Nikasema
Okay.
baba mdogo alinipiga.
Okay.
Kisa alinizingishia nimeiba.
Okay.
Kweli? Au ndo sasa hivi unaona iba?
Okay.
Maana akichukua rekodi za vitu vilivyopotea siku zile, haijaenda miaka mingi sana mbele.
Yeah. Ah, sawa.
Kwa hiyo nakuja tena huko Kazuramimba nasikia kwamba nimeiba. Akaanza kuvunjika moyo, akasema wewe utakuwa umekuwa mwizi.
Okay.
Basi baada ya hapo nikamuelezea namna ilivyokuwa, akasema sawa, itakuja kujulikana tu kama uliiba hujaiba.
Okay. Yeah.
Basi tumefika pale kusonga ugali, tukala tukamaliza, nikaondoka. Sasa kulikuwa kuna kumbizi za video za Disco Vumbi, wanaoneshaga video saa kuanzia saa 2, saa 3, saa 4 hadi mpaka saa 6.
Saa 6.
Ndio tulikuwa tunapendeleaga kwendaga huko.
Okay.
Basi
Matukio gani mengine alifuata le?
matukio mengine sasa yaliyofuata baada ya hapo, hizo ilikuwa ni mwanzo tu kwanza hapo namna nilivyoanza.
Okay. Yeah, okay.
Kwa baada ya kutoka hapo sasa ilikuja ikafikia hatua baada ya kufanya hicho kitendo kwanza cha kuja kuiba kwa Musa.
Okay.
Sawa. Tukaanza kuchenjia na mimi na nani? Na Musa.
Na Musa. Aha.
Sawa.
Aha.
Kwa hiyo alikuwa akiweka kitu hakipo. Mimi nikiweka kitu hakipo.
Ah, okay. Mnaibiana.
Tunaibiana.
Okay.
Siku moja nakumbuka nimefyatua tofali kwa gharama ya redio Mecosonic hizi double decker hizi.
Yeah. Okay.
Ile redio nikawa ninayo ndani, nilikuwa natumia betri 8.
Basi. Musa alipokuja akaiona ile nani time. Siku moja nilitoka tu na yeye akaja. Tena siku ya Jumapili ndio mara nyingi tulikuwa tunafanya matukio.
Jumapili.
Siku za Jumapili.
Kwa sababu watu wanakuwa wako nyumbani.
Watu wanakuwa hapo nyumbani, watu wanatembea na hela, wanajua kurelax.
Okay.
Hizo hizo ndio tunazitafuta.
Okay.
Basi mimi nimeenda kufanya mizunguko. Yeye akaja nyumbani. Alipokuja nyumbani akamkuta Maza yuko pale. Ameongea ongea. Alikuwa hazuiliwi kuingia chumbani kwangu.
Okay.
Kafika alivyoingia pale akakuta mziki uko pale. Pigia taa redio hii kwa vyovyote lazima iondoke.
Okay.
Yaani alikuta ilikuwa ina beti na zinakaribia kuishaisha. Kwa alivyopiga zile beti zikaisha, basi. Kwa alimpiga changala macho mama, alifungua dirisha. Ile redio ikawekwa kwa huku nyuma.
Okay.
Akafunga ile dirisha, hafu yeye akatokezea kama ameenda hana kitu.
Hana kitu. Okay.
Basi akawa amepitia ile redio akafanyaje?
Akaondoka zake.
Kaondoka. Basi. Mimi narudi kitu kama saa 2 usiku nyumbani nakuta redio hamna na Musa ashapotea.
Ashaondoka. Okay.
Basi kilichofuata pale mimi nikamuuliza wana, nani kachukua redio? Namuuliza mama.
Okay.
Mama akaniambia aliyekuwepo hapo ni kaka yako Musa, ndio alikuwepo hapo. Sawa. Musa kaja kaingia na redio kaikuta hapo. Sasa ameondoka nayo wapi? Wala hivyo toka kuondoka na redio.
Okay.
Nikasema tayari mimi nishaelewa. Hii redio kasipa nayo. Yaani wewe umeendekeza kumwangalia kwamba ametoka bila redio.
Okay.
Lakini redio imepitishiwa dirishani. Njoo uangalie huko hamna redio.
Okay.
Basi. Nilipotoka pale, si unajua tena ni kitambo. Na maana ile ni mwendo wa masaa mangapi? Matatu kwa mguu. Sasa nikapiga mahesabu atakuwa yuko bado. Basi baada sasa ya Maza kuwa nimemwambia akapita na redio. Zikapita siku ngapi? Siku 2. Nikawa nimetoka Kalenge nikamfuata kuja huku.
Okay.
Basi nilipomfuata huku nikakuta naye kashaenda mishe zake vijiji vingine.
Okay.
Basi nilipojaribu kumuuliza mama mdogo huku, akawa ameniambia bana, ni kweli Musa kaja na redio. Ila hiyo redio ni kama jana ile ile kaiuza.
Okay.
Kaiuza tena ni kama kamuuzia. Kasi alikuwa amekuja kuchukua atengeneze, ila wewe alikuja kuichukua ile redio, ni fundi wa redio.
Ni fundi wa redio.
Ni fundi wa redio.
Okay.
Basi kabidi nitoke kule nyumbani barabara ya 6 kuja huku sokoni. Nilipopita pita kwa mafundi ile redio nikawa nimeiona.
Aha.
Nilivyoiona nikamwambia jamani, ile redio kaleta nani huku? Ile redio yangu imeibiwa kutoka Kalenge. Akasema alileta Musa.
Okay.
Na ile redio imeshanunuliwa. Sasa nikaangalia nikasema huyu tutalipanaje huyu?
Okay.
Ngoja na mimi niende kile nyumbani kwake tena huku nyumbani.
Ukalipiza.
Chochote nitakachokikuta. Yaani iwe ni shuka iwe ni nini vyote nabeba.
Okay.
Sasa uzuri wa bahati nikakuta alikuwa kuna mashine fulani ya kuchomelea hizi welding. Ilikuwa ni ya asili, ya asili wanaitaga mvuba.
Okay. Okay.
Kicha kuchochea na kutumia baiskeli. Ina feni mle ndani afu inapuliza moto huku mtu anaendelea kuchomelea.
Okay.
Nikapita nalo na mimi sasa lile.
Hapo ni chumbani kwake, sio kwa mzee wake.
Chumbani kwake. Chumbani kwake sasa. Na mimi nikapita nalo.
Okay, sawa.
Kumbe ile ilikuwa na samani, alikuwa aliliiba, alishapata mchoro wa kwenda kufanyeje?
Kuliuza.
Kuliuza sehemu.
Okay.
Sasa mimi nami nikawa nimelibahatisha lile lile.
Okay.
Nilivyolibahatisha nikalibeba huu kwa mguu mpaka wapi? Kalenge. Kalenge maana vilikuwa vimeshaanza kuzoeleka kutumia mafundi walikuwa wanavitumia. Sasa sema tu thamani wake tulikuwa tujui kwamba kinaweza kugharimu kiasi gani.
Kiasi gani?
Ila kipindi hicho na nilikiuza shilingi 45,000.
Hela nyingi kweli.
45,000. Unaona? Nilichukua nauli nikiuzia nani Mwanga Katubuka.
Okay.
Na kuna fundi mmoja alikuwa na kanjia panda kama naenda Baptisti. Pale nikiuzia. Nimemaliza kuuza kama leo saa 4. Musa saa 10 tukavana naye.
Mkakutana.
Tukakutana, amenifuata.
Amekuja.
Amekuja. Dogo yuko wapi? Tukashapeleleza anajua ninapokaa.
Okay.
Basi. Tukakutana naye barabarani. Hapa dogo hakuna kinachoendelea bila kunipa dude langu, mashine yangu.
Okay.
Sasa mashine kakwambia ni na mimi hakuna cha kunifanya mpaka umenirudishia redio yangu.
Okay.
Redio yako sijachukua na mimi kitu chako sijafanyaje?
Sijachukua.
Sijachukua. Oh, mama alikuona ulivyochukua, nikasema na we mama alikuona ulivyochukua.
Okay.
Kwanza kutunishana msule, ngoma draw.
Ngoma draw.
Zilipigwa
Mliingia kwenye ngumi sasa.
ngumi sasa kwenye ngumi.
Okay.
Sema sasa mimi nilikuwa ni mdogo lakini nina mwili kumshinda, maana yamekuwa ni mwembamba.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Tukabilingishana pale kwenye mchanga pale, mwanga kuna mchanga mchanga pale.
Okay. Mm.
Siyafanyaje ninayo, hajafanyaje anayo.
Okay.
Wakaja wakatuamlia.
Mm.
Wakatuamlia pale kesi ni nini, tukaelezea nini na nini, anasema sasa nyie acheni, subirianeni, mkirudi wapi?
Mm.
Nyumbani mtayamaliza.
Okay, okay.
Basi mimi nikakubali, nikamwambia jamaa, yeye ndo kanianza, kaja akachukua redio yangu Mekosoni kidabudeki.
Yeah.
Kabeba.
Okay.
Sawa. Ile mimi nimeifuatilia tofali 2000 na nimenunua kwa thamani hicho kipindi nimeinunua kwa thamani ya shilingi 40,000 kama na 8, ilikuwa na 5, 45,000.
Mm. Mm. Okay.
Sawa, kwa mtu.
Okay.
Tena kwa gharama ya kufyatua tofali 2000.
Mm.
Sasa yeye kuna kitu tena nimeenda tena na yeye nimekuta nyumbani kwake.
Mm.
Nikafika nafanyeje?
Kachukua.
Nabeba.
Okay, okay.
Sasa na yeye tena nimeuza shilingi 40,000 ile ile.
Umerudisha.
Kwa hiyo nimerudisha hela yangu.
Okay.
Sawa, na nishatumia shilingi 20,000, nimebakia na shilingi 25,000.
Okay.
Na hiyo hela simpi jamaa, hata kama ni kuana tunauana.
Okay.
Aliposikia hivyo karuka.
Eh.
Kaje sijafanyaje ninayo.
Eh.
Na yeye hajafanyaje anayo. Sasa nilikuwa namshinda shinda tani.
Okay.
Yeye asema sasa alikuwa ni mjanja kuzitupa.
Okay.
Ila mimi power sasa ipo. Maana nikimshika kumwachia ilikuwa ni vigumu.
Ipo nyingi. Okay.
Sijafanyika mbilingita, nikamkalia chini, nikamwambia sana kupasua.
Okay.
Bora tuuane, bora tuuane.
Mm.
Nikamwambia hapana.
Mm.
Hapo hapo nikatoka nipo mwachia mimi, kabidi nile mbio.
Ah, okay.
Kwa mbio nikapotea.
Eh. Mhm.
Nilipopotea kabaki ananitafuta niko wapi hakuniona.
Okay.
Nikaenda kwa rafiki yangu tena mwingine, yeye alikuwa anafanya kazi ya kuuza maji kule mjini, tulitoka naye kijijini.
Mm.
Na ndiye alikuwa ni maficho yangu, yani amenificha kule.
Ah, okay, sawa.
Basi nilipotoka hapo hiyo ikawa imepotea.
Mm. Imeishia hapo.
Yeye akapoa na mimi nikapoa.
Okay. Okay.
Basi tumeendelea hivyo hivyo.
Mm.
Sasa vitengo sasa vikubwa sasa vipanza kupamba moto, sasa alishanijua kwamba mimi tayari niko sawa na yeye.
Ya yuko yeah.
Tukaanza sasa kuunda chama.
Mhm.
Bwana, tunapiga wapi leo?
Mm. Chama kilianzaje kwanza?
Chama kilivyoanza sasa, ndio.
Kwa sababu okay, endelea.
Chama kilivyoanza ni pale baada ya kuwa nimemchukulia hivyo vitu na yeye kanichukulia hivyo vitu, tatu tumeshajuana.
Mm. Okay.
Kwa tumeishi, yeye vitu vyake anakuwa navyo makini.
Mm.
Akishaniona tu anajua muda wote nitafanyaje, nitampora.
Mm. Okay.
Nikishamuona tu, yani vitu vyangu vinakaa mbali.
Mm. Okay, okay.
Yani niko tayari vitu vyangu vikae polini kuliko kandani. Au vikae kwa mshikaji mwingine kuliko waje vikute wapi?
Okay, sawa. Mm. Nyumbani.
Ndani.
Okay.
Sawa. Sasa ilifikia hatua
Mm. Mm.
nikamwambia sasa, bro, wewe ndio ulinifundisha.
Mm. Okay.
Sasa inakuwaje unakuja tena unanichukulia vitu? Kwa hiyo unaponichukulia vitu na unanifundisha nifanyeje?
Mm. Mm.
Nikuchukulie.
Okay.
Tunashindwaje kwenda kuchukua vitu vya watu wengine wewe ukapata na mimi nikapata?
Okay.
Hapo sasa ndo tulipoanzia.
Ah, okay. Sawa.
Sawa.
Mhm.
Tukafanya target.
Mm.
Siku moja tukasema sasa ngoja tufanyeje?
Mm.
Twende tutafute sehemu walipofunga mbuzi poli.
Okay. Yeah.
Tukabeba mbuzi hao wawili.
Wawili. Wa kufugwa.
Yaani walikuwa wako machungoni kule wanachungwa.
Ah, wanachungwa. Okay, okay. Mm.
Sasa walikuwa wanachungwa kwa kufungwa na nini?
Kamba.
Kamba.
Okay.
Basi tukafungua wale mbuzi wawili, yeye kabeba kwake mmoja na mimi kabeba kwangu mmoja.
Mm. Mm. Mhm.
Tukaenda tukatia sokoni.
Mm.
Tumetia sokoni tukapata hela.
Mm.
Siku hiyo hiyo tukasema hamna hii hela ndogo.
Yeah, yeah.
Ngoja tuliunge tena, tukaenda tukatafuta sehemu nyingine, tukaenda tukafungua wengine wangapi?
Okay. Wawili.
Wawili.
Okay.
Wale wawili sasa tulivyotafuta soko tukawa tumekosa.
Okay.
Ikabidi tukaamua kufanyeje?
Mm.
Kuwachinja.
Mkawachinja.
Tukawachinja. Na maana ilikuwa ishakuwa jioni, tuliwachinja tukawapakia kwenye viroba.
Mm. Ah, sawa.
Tuliwapakia kwenye viroba, ilikuwa siku ya Jumamosi na amkia Jumapili. Unaona?
Yeah, okay, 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 sawa.
Kwa basi Jumapili sisi tukaamka nazo zile mbuzi tumeenda kuchuna kule, tukapeleka nani ba kuuzia ba kuuza mishikaki.
Mm. Mm. Ah, ba. Okay, okay. Mm.
Tumeuza, tukauza, tulipomaliza tukajumlisha ile hesabu tukagawa.
Okay.
Tulivogawa tukaanza sasa kuwa mabesti.
Mm. Karibu ukawa mkubwa.
Ukaribu ukawa mkubwa.
Mm. Kwa zile mliuza mkagawana fedha.
Kwenye zile tuliuza tukagawana hela.
Okay.
Tulipouza tukagawana hela, ina maana tayari ana uhuru wa kuja Kalenge na mimi na uhuru wa kuja Kazuramimba kwa sababu nauli tunazo.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ikawa mchezo ndio huo, shule hamna tena hapo.
Ah, shule ikaishia hapo.
Shule ikaishia hapo.
Okay. Mhm.
Basi tumeendeleza hivyo hivyo.
Mm.
Basi baadaye Tukaachana kwa muda kidogo, kama tuseme kama muda wa mwaka.
Yeah. Okay.
Hatuwasiliani naye.
Mm.
Mimi nikaondoka zangu wapi?
Mm.
Kasulu hiyo 2000 na ilikuwa 2000 na ngapi? 2006.
Okay.
2006.
Okay.
Hiyo 2006 ambayo ndo nasema kwamba ndo nimeacha sasa.
Mm. Okay.
Nikawa nimeshakomalia huko huko na yeye alishakomalia huku.
Ah, sehemu nyingine, okay.
Tunabaki tunakutana kwa misimu.
Mm. Ah, misimu tu.
Sasa kilichokuja sasa kutuunganisha ni pale mimi nilipogundua kwamba yeye alishapata dawa ya nini?
Mm. Mm. Mm.
Ya kinga ya mwili.
Ah, kinga ya mwili.
Kinga ya mwili. Ndio hapo sasa ikabidi mimi nifanyeje?
Okay. Mm.
Nimfuate kwenda kumuuliza, bwana, mimi nasikia wewe una dawa ya nini?
Mm.
Kinga ya mwili.
Hapo ulikuwa umetoka Kasulu?
Nimetoka Kasulu sasa.
Kasulu ulikuwa unafanya tu shughuli zingine?
Kasulu nilikuwa nafanya shughuli zingine, kubeba mawese kwenye nani, kuna mikokoteni hapo Kasulu.
Okay, okay.
Kwa muda wa mwaka huu mmoja.
Mmoja. Mm.
Basi.
Mm.
Kwa baada ya kuja hapo tukakutana naye hapa Kazuramimba, nikawa nimemuuliza, akaniambia dogo, utakuja kufa kizembe.
Yeah.
Kama unaendelea na ile shughuli inabidi ufuate nyayo zangu.
Mm. Okay.
Wewe sasa hivi yani uko kama nini? Kama boya, mtu akipiga tu kisu kinaingia.
Oh. Okay.
Nikamwambia sasa, kwani wewe mtaalamu yuko wapi?
Mm.
Basi akaniambia sasa bana, tumeanzana.
Mm.
Kuna yeye alikuwa ameshapata mganga mmoja Kikongomani wakati kuna kambi za Rugufu hapo.
Okay, okay.
Akawa amemchanja chanja dawa na nini.
Mm.
Basi na mimi nikamwambia bana, wakati mimi nipo Kasulu kuna sehemu nilisikia kuna mganga kule, twende vijijini.
Mm. Mm. Okay.
Kuna sehemu moja inaitwa sehemu nani, inaitwa
Mm. Mm.
ukitoka kuna kijiji Titi, ukitoka Titi Lalambe, Nyenge, hicho kijiji kinaitwa Nyenge.
Okay.
Basi akasema nisikia kuna mganga Nyenge kule, twende tupande Nyenge.
Mm. Aha.
Tukapanda kule Nyenge. Sasa tumepanda kule Nyenge ndio tukawa tumetengenezwa.
Mm.
Tumetengenezwa ikawa ni tulitengenezwa yani kugangwa.
Mlitengenezwaje kwanza? Eleza wewe namna ulivyotengenezwa.
Mimi nilivyotengenezwa ina maana ilikuwa na maana kwamba mimi hata kama ningekutana na mtu ana kisu au bunduki au rungu, nondo, akipiga ina maana haiwezi kukubali.
Mm. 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 Maandalizi ya kutengenezwa yalikuwaje?
Maandalizi ya kutengenezwa ile pale kwa siku tulipofika pale kwa ile mganga, tuliambiwa tusubirie mbalamwezi.
Eh. Okay.
Ile mida ilikuwa kama saa sita, saa sita mbalamwezi ndio inafikia usawa kutoka magharibi.
Okay. Usiku huo.
Usiku. Ila tulifika mchana pale.
Mhm.
Tusubirie mbalamwezi, tulipoambiwa tusubirie mbalamwezi basi.
Eh.
Kwa ile dawa alivyokuwa anaichanja, ina maana mbalamwezi ilipofika yeye alienda kutengenezea ile dawa kwa kutumia nini?
Mm. Mm.
Vivuli vyetu.
Vyema. Okay.
Tengeneza ile dawa, tukapewa na dawa zingine za kwenda.
Mm.
Maana alivyokuwa anachanja kwenye kile kivuli akichanja, wewe huku unasikia unawashwa.
Mm.
Yani akikata wembe kwenye kile kivuli, wewe unasikia tena huku na wewe wembe limefanyeje? Limezama.
Okay.
Na akipaka dawa pale kwenye nani, kwenye ile ardhi, kwenye kivuli chako, unasikia kabisa kapaka dawa, yana gusa gusa mwili wako.
Mm. Ah, okay. Ila anafanya kule kwenye kivuli.
Anafanya kule kwenye kivuli mpaka hadi mpaka chale zingine zinaonekana kwenye mwili, lakini hazikuchanja kwenye mwili.
Okay. Ah, sawa. Mhm.
Mfano kama hizi hapa. Unaona?
Eh.
Hizi ni chale mbili mbili kila kiungo hizi.
Eh.
Hizi. Sawa na karibu na ile kovu hili. Hizi hapa ziko mbili.
Ah, sawa. Mm.
Ukija tena humu ziko mbili, ukija tena huku ziko mbili hapa.
Eh, eh.
Unaona? Kila kiungo kina chale mbili mbili.
Ah, sawa.
Basi, alivyotuchanja hizo nani, basi tukapewa na dawa nyingine ya kunywa.
Mm. Okay.
Baadaye nikasema hapana.
Mm.
Hatuwezi tukatoa hela.
Mm.
Mimi ili mpaka nikubali nijiamini, atoe testi.
Eh. Majaribio.
Majaribio.
Okay.
Unaona? Akasema wala haina shida.
Mm.
Wala haina shida kwamba mimi ndo ni wa testi.
Okay.
Yaani cha msingi tu nyie wenyewe.
Mm.
Kama kuna mtu anayesubutu amwanze mwingine.
Mwenzie. Okay.
Bane.
Mm.
Tulipewa panga. Panga lenyewe nakwambia yani ile panga.
Mm.
Sio tuseme la wakata mkonge, vile visu vya wakata mkonge vile.
Okay.
Makali.
Vikali sana.
Vikali. Unaambiwa sasa mwenye ujasiri yeye akinge.
Okay.
Mwenye ujasiri afanyeje?
Akinge.
Akinge, aanzwe. Maana shida ni kuanzwa kukatwa.
Okay.
Musa akakaa pale.
Mm.
Nikageuka mgongoni.
Mm.
Nalo kapiga goma likadunda.
Kapiga. Mm.
Hivyo dunda. Sasa mimi nikawa na wasiwasi kwamba saa nyingine dawa inaweza ikawa haijashika.
Haijakaa vizuri. Mm.
Sasa kwa kuwa kimekataa kwake basi na kwangu sawa.
Okay.
Akasema hamna.
Mm.
Je, mimi ungenikata?
Okay.
Sasa pale sasa ikawa kama nini? Kama ugomvi.
Ah, sawa. Okay.
Kweli baki sasa tena sio kujaribu.
Mm.
Imebaki ni ugomvi, na maana yeye kashachukia.
Mm.
Mimi bado sijafanyeje? Sijachukia.
Eh.
Ilibidi na mimi niwashwe.
Ah, okay.
Panga pu.
Mm.
Na mimi tena nikajibu pu na yeye mawili mawili.
Okay.
Tukatulia.
Kwa wazi kupita.
Hazikupita. Basi.
Mm.
Tukasema haijatosha.
Yeye akaniambia sasa, kwa kuwa hiyo unayo ya panga na nondo na nini, tukwe tutafute sehemu zingine.
Okay.
Sasa baadaye tumeendelea hapa katikati, ikatokea maana kadri tulivyoendelea, na maana yeye akiwa na mishe zake akiwa sehemu zingine vijijini alikuwa anapiga.
Ah, okay, sawa.
Sawa, na mimi nikiwa tena sehemu zingine nilikuwa napiga. Sasa alizozipiga yeye yupo huko zilikuwa hazinihusu. Nilizozipiga mimi nikiwa huko zilikuwa zina maana ilikuwa ni kila mtu na siri yake.
Siri yake.
Ila siku tukikutana sasa kwamba ndo tunapiga, ndio tulikuwa tunajuana kwamba leo tumepiga mzigo fulani, mzigo fulani.
Okay.
Sasa siku moja mimi nipo huko Kasulu. Maana tulivyotoka yeye aliniacha wapi? Aliniacha Kasulu.
Yeah.
Yeye akawa amekuja huko. Basi kafika yeye akapiga, alivyopiga akapiga mzigo mmoja wa Mkongomani.
Yeah.
Mbembe.
Okay.
Kuna mama mmoja alimchukuliaga hizi nani za vitenge.
Okay.
Unaona. Sasa alivyozipiga akaja nyumbani. Sasa hapo nyumbani kwetu nilipokuwa nalala mimi, akawa amekuja kuhifadhi ule mzigo pale kwangu bila mtu kufanyeje kujua.
Okay. Kwako. Okay. Kujua.
Hapo na maana mimi nishakuwa na kwangu sasa.
Okay, sawa.
Na mimi nishapiga piga kajumba kangu. Basi kaja akamkuta shemeji yake, bwana wewe si namna gani?
Okay.
Kuna mzigo huu ni wa jamaa.
Okay.
Si yupo Kasulu? Anajua kabisa nipo wapi.
Kasulu.
Si yupo Kasulu, mzigo wa jamaa. Kumbe mzigo kapiga.
Ah, na tafuta sehemu ya kuhifadhi.
Atafuta sehemu ya kuhifadhi. Hapo mimi sina habari wala waifu hana habari.
Okay.
Basi waifu akamruhusu. Pakia ndani ule mzigo. Haya maana ni mabaro ya majora ya wax yale.
Okay. Eh.
Vitenge vya wax vya Kongo. Basi waifu amekaa navyo kama siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Akanipigia simu. Alivyonipigia simu, bana kuna mzigo uko ndani. Uliuagiza wewe, kauleta nani? Kauleta shemeji. Nikamwambia ni mzigo gani? Akaniambia bana amekuja na mabaro ya nini?
Kitenge.
Ya vitenge vya wax, vipo kama vinani, visalfeti kama vingapi? Kama vinne.
Okay.
Unaona? Nikamwambia hiyo ni issue. Sasa mimi nikawa nataka nifanye advertiser kufanyeje? Nitoke kule mzigo ni upole.
Ah, okay.
Maana hana ushahidi na mimi sina nini.
Okay. Umeletwa nyumbani.
Yani umeleta nyumbani wewe mkabidhi nani?
Okay.
Kwa na mimi nikataka ni upole tena ule mzigo kwa mara ya pili.
Pili, okay. Okay.
Na maana mwizi mimi na mimi tena nimuibie.
Okay.
Basi. Nafika tu kama leo asubuhi na yeye yuko kati ya timu.
Yeah.
Sasa unajua sasa dogo, mimi kwa nifuata kuna mzigo nimeweka hapa.
Mm.
Umeweka hapa huko ndani una mzigo.
Mhm.
Wewe unawezaje kuwekaje mzigo? Unaweka mzigo ndani kwangu wakati mimi sina habari.
Okay.
Huo mzigo ulioko huko ndani ni wa kwangu.
Ukamchinjia.
Nikamchenjea nikamwambia mzigo uliomo huko ndani wa kwangu.
Okay.
Sasa kumbe ile mama yule aliyeibiwa alikuwa bado anaendelea kupeleleza.
Mm. Mm.
Kwa sababu Musa alimchukulia hafu akawa amepeana address za kijiji anapokaa.
Ah, sawa. Mm. Anapoishi.
Yeye alimwambia kijiji cha Kazuramimba hichi hichi.
Mm. Okay.
Unaona?
Akumwambia unapokaa wewe.
Hakumwambia mimi napokaa.
Okay.
Basi.
Mm.
Kabidi yule mama alikuwa anaendelea kupeleleza mazingira nani? Ya Musa.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo endelea kupeleleza mazingira ya Musa.
Eh.
Alipokuja hapa Kazuramimba sasa akakutana na washikaji wakawa wamemwambia bwana mtafuta Musa yeye.
Mm.
Ukitaka kumpata Musa vizuri.
Eh.
Sasa sijui alitokezea kwenye upande wa familia yetu, sio alitokezea kwenye nini?
Ah.
Akawa ameambiwa bwana, kuna mtu mmoja anaitwa, mimi sasa hivi hapa Kazuramimba sitoa jina la Matokeo.
Okay.
Hapana, kwa jina la Matokeo wengi walifahamu.
Hawalijui.
Wananijua kwa jina la Rasi kwa sababu nimewahi kufuga nini?
Ah, rasta. Okay.
Rasi, nimewahi kufuga rasta kama wastani wa miaka kama 9 au 8.
Mm, mm, mm. Ulikuwa unaishi nazo.
Nilikuwa naishi nazo Basi kutoka hapo basi yule mwanamama akawa ameelekezwa kwamba ili umpate Musa vizuri, kuna rafiki yake ambaye ni mtu wa karibu anaishi Kalenge.
Okay. Mm. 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 Okay.
Kwa kama kakupiga mzigo wote huo, hebu jaribu mtafute huyo kijana.
Mm.
Wewe nenda Kalenge tu ulizia kwa Rasi.
Yeah. Mm, mm, mm.
Kaulizia fundi Rasi, basi utafanyeje? Utajua Musa aliko.
Utapata. Okay.
Basi yule mama akawa amekuja mpaka wapi?
Mm.
Mpaka pale Kalenge, akamkuta wife.
Okay. Mm.
Akamkuta wife alikuwa mjamzito.
Mm.
Basi akawa ameulizia hapa ndo kwa Rasi fundi?
Mhm. Okay. Mm, mm.
Sema ndio. Ni Wauheli mpaka nyumbani Wauheli.
Mpaka nyumbani. Okay. Mm.
Halafu tunaongea hivyo, anaongea hivyo, mzigo uko wapi?
Uko ndani.
Mzigo uko ndani.
Okay.
Maana Musa hakuchukua tena.
Okay.
Maana siku zimepita kama siku 2 na hiyo mama ndo
Mm.
Akaja.
Kumbe Musa siku hiyo anatoka kule kuja huku nyumbani, alikuwa ameshashtukia dili baada ya kumuona yule mama yuko mazingira ya Kazuramimba na ulizia ulizia.
Ah, okay, sawa.
Ndio kuja kuniambia kwa sababu nataka kuhamisha ule mzigo. Sasa ilikuwa inashindikana atauhamishaje na wakati alishamuona mwenye ule mzigo yuko mazingira ya mkoa huu.
Okay.
Kwa hiyo kama imeshindikana upeleke wapi sasa? Kwa akaacha kama vile amefanyeje? Amenitegeshea mimi.
Ah, sawa.
Kama nitaweza kuupiga, yani ina maana alishapiga na mimi nimepiga. Kwa ina maana kwamba tungefanyeje? Tungegawana.
Okay.
Basi yule mama kama amedikira mpaka pale nyumbani. Kuulizia hapa akaambiwa nipo. Kwa Kigoma mjini.
Okay.
Nikapigiwa simu. Kupigiwa simu, bwana kuna mgeni wako hapa. Anasema hawezi kuondoka bila kuonana na wewe ni mwanamke.
Okay.
Mwanamke. Basi kipindi hicho Musa alikuwa na mawasiliano na mimi na mawasiliano.
Okay.
Nikampigia simu. Bwana vipi? Huyu mwanamke anayenitafuta kwesi ndio yule utakuwa umemchukulia mzigo wake.
Okay.
Akaniambia yani huko tena mimi siko.
Utajua mwenyewe.
Utajua mwenyewe. Nikamwambia bro, yani hii ngoma hii naipofoa na napiga mimi mwenyewe.
Okay.
Akasema ukiweza fresh.
Okay.
Yaani huko tena mimi usinihabarishe. Hiyo ngoma ilishasanuka.
Yeah.
Sawa. Ngoma limeshafanyaje?
Ishasanuka.
Ishasanuka. Kwa hiyo cha msingi tu wewe piga kura.
Okay.
Nikamwambia mimi naliwasha. Basi. Sasa yule mama yuko pale. Sawa. Na alifika na muita waifu ni mdogo wake. Yaani kwa maana mkubwa na mdogo, kaka na dada, nani dada na dada na dada.
Okay.
Basi. Yaani kutoka pale nyumbani na maana wife si mjamzito. Yule mama alifika naanza kuosha vyombo.
Wanajuana?
Hawajuani, yani alivyoambiwa tu kwamba yani ili ampate Musa mpaka anipate mimi kwanza.
Ah, okay.
Ehe, kwamba mimi ndo najua siri zake zote na ni rafiki wa karibu.
Okay.
Basi yule mama ina maana tayari pale alijua kila kitu amefanyaje.
Amemaliza.
Alivyoomba kwa siku mbili, nikamwambia basi haina shida.
Okay.
Sasa hapo niko napiga mahesabu ule mzigo nitautoaje?
Aha. Na uko ndani.
Uko ndani.
Na yeye analala ndani.
Na yeye analala ndani.
Okay.
Basi. Ikabidi sasa mimi nimchukue wife.
Okay.
Kwa pembeni nikamwambia bana, huu mzigo kwa taarifa utakuwa ni wa huyu mama.
Okay.
Ila shemeji yako aliuleta hapa.
Okay.
Ni wa wizi.
Ah, okay.
Kwa hiyo chunga huyu mama usimruhusu akaingia chumbani.
Okay.
Sawa. Na hajajua kama mzigo uko wapi?
Uko ndani.
Uko ndani.
Okay.
Ila sasa katika mazingira mengine mimi inabidi niende nikomae kibishi.
Okay.
Nikampigia simu Musa nikamwambia bana, kwa kuwa ule mzigo umechukua wewe na umeuleta kwangu, ina maana nikifanikisha unakuwa ni mzigo wangu.
Okay.
Na huyu mama ni Mkongomani, maana rafiki zake zote za Kikongomani.
Yeah.
Ujue watu wana miti shamba.
Wanapitisha wana dawa hawa.
Sasa cha kufanya sasa, saa nyingine na yeye atakuwa ni komando, yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Maana mpaka mzigo amekuja kubana kabisa karibu na mzigo. Mzigo uko humo na yeye kaja kaulizia amekuja kubana ndani mzigo humo humo ulimo. Ila anachoshangaa mpaka sasa hivi hajaelewa.
Okay. Bado hajathibitisha.
Hajathibitisha kama mzigo Upo.
upo. Okay.
Basi. Mimi sasa ilibidi yule mama aliponiomba ile siku ya pili kukaa, kabidi mimi nianze kumhoji.
Okay.
Wewe mpaka unakuja mimi sikufahamu. Alafu nasikia una lafudhi ya Kikongomani. Kwani inakuweje?